Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumepata fursa ya kukutana na ndugu zangu Mbeya, ikiwa tarehe ngapi leo?
Sallallahu alaihi wasallam.
Tarehe 20 mwezi wa 12 2025. Tuko Masjid
Fi sabilillah.
fi Sabilillah Mbeya, baada salati al-asri. Fursa nzuri hii, ni muda mrefu sana sijaja Mbeya, lakini nimefanya ziara hii niwatembelee ndugu zangu, tuonane, tukumbushane kwa ajili ya Allah. Nitapenda leo tukumbushane alqudwa kabla da'wa, kuwa kiigizo chema kabla hujalingania. Kila mmoja wetu awe kiigizo kabla hajamlingania mwingine. Iwe mtu akikutizama anajiona mapungufu yake, kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, almu'minu mir'atul mu'min, muumini anatakiwa awe kioo cha muumini mwingine. Yani wewe uwe kioo kwangu na mimi niwe kioo kwako. Mimi nikikuangalia wewe, manake najiangalia kwenye kioo nijione mapungufu yangu ili nikuige. Na wewe ukiniangalia mimi, yani umeangalia kwenye kioo, unajichunguza, unaona mapungufu yako, unaniiga mimi yale ambayo nimekamilika nayo. Tunatakiwa kila mmoja awe hivyo. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake amejalia wazazi huwa ni sababu mara nyingi ya kuwa wema watoto. Wazazi wakiwa wema mara nyingi huwa ni sababu ya watoto nao kuwa wema. Mara chache hutokea pamoja na mzazi kuwa mwema, ikatokea mtoto pengine akavurugikiwa, mara chache, lakini mara nyingi mzazi akiwa mwema tunatazamia na mtoto kuwa mwema mara nyingi, kwa sababu wema wa wazazi una athari ambayo inaakisi kwa wale watoto. Ule wema wao ule, kabla hawajazungumza chochote, huwa una taathira ambao watoto wanachukua kutoka kwao. Huu ni mpango wa Allah. Kwa hiyo inabidi tukumbushane hilo mara nyingi. Watoto huwa wazuri kwa ule uzuri tu wa wazazi wao, ila mara chache hutokea mmoja mmoja akaharibikiwa. Mtu asije akatoa mfano, mbona shekhe fulani mtu mzuri tu, lakini mtoto wake hivi hivi hivi. Hatufai kupigiana mifano hiyo mibaya. Mara moja moja hutokea mtoto mwenyewe tu akawa ovyo, pamoja na kwamba wazazi walikuwa wazuri.
Na hilo jinsi ambavyo halifai kupigiana mifano limewatokea hata manabii. Nabii Nuhu alayhi salam ni nabii wa Allah, tena ulul azmi minar rusul, katika wale watano bora Nabii Nuhu ndiye wa kwanza katika watano bora. Katika tarehe mtiririko, Nuhu ndio wa kwanza alayhi salam, anayefuata pamoja Ibrahim alayhi salam, anayefuata Musa alayhi salam, anayefuata Isa alayhi salam, anayefuata Muhammad alayhi salatu wassalam.
Muhammad sallallahu.
Wote hawa ni watano bora. Nuhu ni katika wa kwanza katika watano bora, lakini mwanawe hakukubali, akapotoka mpaka anamuita njoo upande na mimi kwenye jahazi. Anamwambia mimi nitakwenda kwenye mlima ule, utanikinga na maji. Mwanangu, hakuna mtu kukingwa na maji leo ila yule ambaye Allah amemrehemu, na yule ndio yule atakayefuata ujumbe. Ah, bwana niache bwana. Wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, mawimbi yakaingia kati yao, akawa kijana ni mwenye kuzama. Kwa hiyo Nuhu mwanawe hakumsikiliza, pamoja na kwamba Nuhu ni mtu mzuri. Hutokea mmoja mmoja akawa hivyo, lakini mara nyingi wema wa wazazi ni sababu kubwa sana, kubwa sana ya kufanya watoto nao wawe wema, kwa sababu wazazi ni kudwa, ni kiigizo, na watoto husikia fahari kufanana na wazazi wao, hujisikia fahari. Kwa hiyo akiwa baba mwimbaji, utakuja situkizia mtoto mara namna anataka kuimba. Baba anapigana ngumi, utasikia mtoto naye anataka kupigana ngumi, si ndio?
Naam. Ndio.
Baba mcheza mpira, mtoto naye anaamka mcheza mpira. Na akiwa mwema, mtoto naye huwa mwema. Mara nyingi ni hivyo. Kwa hiyo tushike nafasi ya kwanza hapa, wazazi tuwe wazuri, tuwe ni qudwa kabla dawa, kiigizo kizuri kabla hata hatujaanza kusema kitu. Mtoto mwenyewe akiona tu awe anaiga. Tukitoka wazazi, walimu nao wawe hivyo hivyo. Mwalimu akiwa mzuri, mwanafunzi huiga, ndivyo sivyo?
Ndio.
Mmoja mmoja naye hutokea akawa hatomuiga mwalimu wake, lakini kwa asili walimu nao wakiwa wazuri, manake tukipeleka watoto wetu kwao huwa tuna matumaini na watoto nao watakuwa wazuri. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo walimu nao mnaponisikiliza, na nyinyi muwe qudwa kabla dawa, muwe kiigizo chema kabla hamjawalingania kitu wanafunzi wenu. Maimamu wetu wakiwa wazuri, manake maamuma wao pamoja na watoto wetu pia. Maamuma huwa wazuri kama maimamu wao nao ni wazuri. Kama kawaida wanapata athari kubwa sana ya imamu wao. Imamu akiwa mtata halafu anaongoza watu, hawa watu wakiwa wanampenda mara moja nao huwa watata. Lakini imamu akiwa mzuri naye anakuwa kiigizo chema kwa wale anaowaongoza, na tunatarajia katika atakao kuja kuwaongoza ni pamoja na watoto wetu baadaye huja nao wakaongozwa, si ndio?
Ndio.
Sio kuongozwa swala tu, kuongozwa mtaani pia, kwa sababu hizi swala haziwi swala kama hazitokuwa na athari mtaani. Ama sivyo, ndugu zangu?
Naam.
Swala itapokewa kama haina athari mtaani? Hamna kitu. Na sio swala tu, nguzo tano za Uislamu zilivyo Mungu alivyoziweka ni ibada fulani za nembo ambazo hazina athari kama hazitotoa athari mtaani kabisa kabisa. Hizi nguzo tano za Uislamu hizi, kila utakaposhika shahada yenyewe ukiitamka mtaani ikionekana vingine, unaambiwa ametamka shahada gani huyu? Anakwenda kwenye maji ya upako, ndio shahada ile ashhadu anna Muhammad rasulullah, ndio hii, si ndio hivyo? Itakuwa shahada ishaanza kubatilika, ndivyo sivyo?
Naam.
Unaonekana uko kwenye manani anaitwaje sijui watu wanapiga piga ramli wanafanya nini, upo ya kwake huyu. Shahada inakuwa haina msimamo, ndivyo sivyo?
Naam.
Ukija kwenye swala ni hivyo hivyo. Swala iwe swala tanha anil fahshai wal munkar, ndivyo sivyo?
Naam.
Sasa swala kama mtaani haikataza kitu, hamna kitu, hamna swala hapo. Swala gani? Funga ndio hivyo hivyo, haipokewi funga wala hamna maana ya funga yoyote kama funga hiyo itakuwa haikumfanya mtu akachunga ulimi wake, akachunga mikono yake, akachunga viungo vyake, hamna funga kitu. Sharti funga mtu aifunge, afunge mwili wake mzima, sawa sawa, eh? Ndio hivyo hivyo hija iko hivyo hivyo, fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Na mtu akitoka hija akirudi anatakiwa kuonekana kweli kuna athari za hija. Zaka haitokuwa zaka kitu kama umewapa watu zaka alafu unawasimanga simanga. Ni sawa sana sadaka vile vile, ukiitoa alafu unasimanga ushabatilisha kila kitu, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo umetoa alafu athari zionekane mtaani. Sasa nimepiga mifano hii kuwarudishia maimamu wetu. Maimamu wetu tunawatazamia vile wakiwaongoza watu swala, sio swala tu, wao ni maimamu, wanatakiwa wawe ni kudwa katika kila kitu. Ukimuona ni imamu wetu huyu, ile swala yake inaonekana mtaani, kwa sababu atawaongoza maamuma wake pamoja na watoto wao watakuja nao wataongozwa na yeye, ndivyo sivyo?
Ndio.
Ewa, tuwe namna hiyo. Kwa hiyo kutengeneka kwa watu hawa, kila mmoja akawa mzuri, mwalimu, imamu, mzazi na kila aliyepewa nafasi ya kuongoza mtu, akiwa amekuwa mzuri, basi uzuri wake unafanya kazi kabla hajalingania, na ndivyo anavyotakiwa awe kiigizo kabla hajasema kitu. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Na ukiwa mzuri namna hiyo, kabla watu hawajafaidika na uzuri wako, unafaidika wewe kwanza, kwa sababu Allah anasema hivi katika Surat Fussilat aya 20, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina qalu rabbuna Allahu, wale waliosema bwana wetu ni Allah. Kwa hiyo chukulia nafasi za uongozi wote uliotaja, kila mmoja akisema mimi bwana wangu ni Allah. Sikiliza kinachofuata, thumma staqamu, kisha wakathibitisha, wakawa na msimamo kwenye lile walilotamka kuwa bwana wetu ni Allah, bwana wetu mlezi wetu ni Allah. Maanake tunamsikiliza bwana anayetulea Allah, si ndio hivyo?
Naam.
Wanathibitisha kwa matendo yao mitaani kuwa bwana wao ni Allah. Matokeo ni haya, tatanazzalu alaihimul malaika, huwashukia malaika wakiwaambia alla takhafu wala tahzanu, msiwe na woga katika haya maisha, kwamba labda sijui mtaacha athari gani mbaya, sijui kuna kitu gani huku nyuma unakiogopea, labda mwanao unaogopa ataishi vibaya baada ya wewe kufa. Msiogope, wala tahzanu, wala msihuzunike na mnakakokwenda pia hamtopata shida nyinyi, mtakuwa kuzuri tu. Sasa kuwa na istikama, msimamo wa kuthibitisha Rabbuna Allah ni vipi? Ukiuliza vijana leo Gen Z, ukiwaambia msimamo ni nini, wanaona msimamo maana kufanya fujo eti. Nani kakwambia msimamo ni kufanya fujo? Msimamo ni kuthibitisha yale uliyoyaamini kwa sura nzuri, watu wakayaelewa, si ndio hivyo?
Naam.
Mimi nimeamini hiki, watu hawajanielewa, nataka niwathibitishie ni hiki, 1 2 3, watu wanaelewa. Lakini msimamo manake ni kwenda kuwapiga watu, kuwachomea watu vitu. Sio msimamo huyo, fujo hiyo. Sasa thumma staqamu, kisha wakawa na msimamo baada ya kusema Rabbuna Allah, bwana wetu ni Allah. Msimamo ni upi? Sio takbir, takbir, sio msimamo huo, sio hivyo. Msimamo ni hivi, huyu bwana wetu Allah anataka nini?
Jala jala.
Bwana wetu Allah, hebu niwaambie katika sifa za manabii, Bwana wetu Allah sifa hizi za manabii anazitaka. As-sidqu, Allah anataka ukweli, na manabii wote walithibitisha ukweli, ndivyo sivyo? Kwa hiyo wewe ukasema alhamdulillah, nimeshika sifa ya ukweli, mimi si muongo. Kwa hiyo huo ni msimamo. Nimesema bwana wangu ni Allah, halafu mimi si muongo, ni mkweli. Sawa? As-sidqu. Sifa nyingine al-amana, uaminifu. Uaminifu manake amana zikifikishwa kwako hazipotei, hata amana ya mazungumzo. Nikikwambia kitu fulani hiki umekichukua ni amana, wakati wa kukifikisha pia ufikishe hivyo hivyo, sio unipindulie maneno watu waseme Sheikh Kombo ndo alisema hivi, kumbe ulipindua. Sio wewe bwana, mfano tu. Sawa? Usipindue maneno, ndio maana ya amana. Sawa sawa, eh? Uwe umekuwa mwaminifu katika kile ulichokabidhiwa. Ukikabidhiwa hata mazungumzo uyabebe vile vile kwa amana, yafike sawa sawa. Siri ya wewe na mtu ni amana. Kwa hiyo uwe mwaminifu, na ulitakiwa uwe mwaminifu, na mali zikiwekwa kwako zifike kwa wenyewe, ndio uaminifu, si ndio? Al-amana. Sasa sifa hii ukiwa nayo, manake umekuwa na msimamo baada ya kusema Rabbuna Allah, Bwana wetu ni Allah, nathibitisha kwamba ameniambia niwe mwaminifu, nimekuwa mwaminifu. Umeona kazi eh? Nyingine arrahma, kuwa na huruma ni sifa za manabii. Kuwa na huruma, alhamdulillah, Mungu ametutaka tuwe na huruma na mimi nina huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha, anasema arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa taala, wale wenye rahma, wale wenye huruma kwa viumbe, Allah tabaraka wa taala mwingi wa huruma, arrahman, atawahurumia, atawapa rahma zake. Irhamu, ikaja amri, irhamu man fil ardh, wahurumieni viumbe wa Allah walioko ardhini. Yarhamukum man fis sama, atakuhurumieni Allah aliyoko mbinguni, na atawaambia viumbe wake wote wakuhurumie walioko kwake huko wote. Sawa sawa. Sasa sifa ya huruma imefundishwa, ukawa unayo wewe kiongozi, basi utasema alhamdulillah, nina msimamo kuthibitisha Rabbuna Allah, si ndio? Nyingine sifa alkaram, ukarimu. Mkarimu sio bakhili bakhili, una ukarimu. Sifa ya ukarimu ni sifa za viongozi, ni sifa za manabii, sawa sawa. Unakuwa na ukarimu mpaka unaowaongoza wanakuona ni mkarimu, nao wanabeba ile sifa ya ukarimu. Huo ni msimamo, umethibitisha Rabbuna Allah, halafu unaonekana ni mkarimu, unasema alhamdulillah, sisemi uongo, natekeleza amana, nina huruma, alhamdulillah, nina sifa ya ukarimu. Msimamo huo. Alhaya, kuwa na haya. Sifa ya kuwa na haya ni sifa ya imani, ni sifa za viongozi, ni sifa za manabii. Kiongozi uwe ni imamu, uwe mwalimu, uwe nani, unaongoza baba mama, alafu huna haya, unaoongoza itakuwaje? Si mtihani utakuwa? Lakini unayo haya, huo ni msimamo. Ukishakuwa na msimamo namna hiyo, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika watawashukia watu hao. Sifa nyingine asabru, kuwa na subra. Sifa za manabii, subra, uwe mvumilivu. Istainu bisabri wassala inna Allaha ma'a sabirin. Sifa ya subra ni katika sifa za manabii. Kwa hiyo kila kiongozi ajipambe na sifa hii, mwalimu, imamu, mzazi, wote aliyepewa nafasi hata ya kuongoza watu wawili awe na subra, kwa sababu akili yako ni akili yako, na wale unaoongoza hata wakiwa wawili ni akili mbili unaziongoza, si ndio? Zikiwa 10, zikiwa 100. Hasa walimu, maimamu, mna watu chini yenu, akili nyingi unazo wewe, Sharti utulie kidogo kwamba nina akili kibao hapa. Unatoa fikra msikitini ghafla tu, ukiitoa tu mnasemaje jamani? Huyu anasema hili, huyu anasema hili. Sasa mfike pahali kwenye shura zikubaliane. Kazi hiyo. Kwa hiyo anatakiwa mtu awe na subra ya kwenda nazo hizi. Kinyume cha hivyo, badala ya kuwaunga atawagawa. Atataka wale waliomsikiliza pale saa ile ndio wa kwake, ambao hawajamsikiliza waende, watajitenga, litakuwa kundi la pili. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo uwe na namna fulani ya subra. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa nao. Siku moja bwana mmoja amekuja kumuomba Mtume hazina sallallahu alaihi wasallam katika sadaka zile zaka, mali zilizopo pale, anataka na yeye apewe. Kuja akaja na lugha kali sana, wewe Muhammad, hizi sio mali za babako wala nini wewe bwana, hebu tupe zile mali za Allah bwana. Maswahaba wamekasirika, wanataka kumpiga. Akasema, niachieni mimi. Akaenda akamgawia mpaka akaridhika. Akamwambia vipi? Akasema, wewe mtume wa Mungu kweli wewe. Wewe nimekubali kabisa wewe. Sasa akasema, nikwambie kitu, wale pale uliposema vibaya vile umewaacha na kitu moyoni mwako, moyoni mwao. Hebu nenda kaseme kitu kwao ili wafute ile. Akatoka, alipotoka, Muhammad sio mchezo bwana, huyu mtu akamsifu kweli kweli. Watu wote wameshafuta kila kitu. Lakini kama asingefanya hivyo, akamwacha kule kule akaondoka, hao nafikiri wangekuwaje? Kwa hiyo kuwa na subra. Mtume kwanza alikuwa na subra, hakukasirika kwake, akamchukua taratibu mpaka akamalizana naye. Baada ya hapo akamwachia yeye mwenyewe aje afute yale yaliyoingia kwa watu. Huyu ndio mtume wa Allah, alikuwa na sifa hizi. Anataka wote tunaoongoza watu tuwe na sifa ya subra. Tuwe na subra ili watu tuwe nao, tusiwakimbize. Alafu walipewa kazi ya kuchunga mbuzi ya watu. Katika mapito yao walichunga wanyama. Nabii Musa ni katika ulul azmi minar rusul. Ana historia ya kuchunga mbuzi tena kwa miaka kadhaa, na ndio ilikuwa mahari yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichunga mbuzi, na mbuzi ni kiumbe mmoja mtata kweli katika kuchunga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mbuzi na ng'ombe na kondoo, ng'ombe na kondoo wapole sana kwenye kuchunga kuliko mbuzi. Najua hiyo habari. Na mimi nimepitia habari hiyo, naijua. Mbuzi mtata sio kawaida. Mbuzi kikundi hivi kikitaka kwenda kula, huyu anakwenda huku, huyu huku, tena anakwenda mbio. Kila mmoja anakwenda mbio, kila anachokitaka mbio. Sasa kama una hasira wewe ukarusha fimbo ukapiga yule ukavunja shingo bure. Sharti uwe na ukipiga kelele sio anageuka, ndio anakimbilia zaidi. Ng'ombe ukimpigia ukelele anageuka. Kondoo hawana mpango huo wa kwenda mbio kabisa, wao wanakwenda taratibu. Sasa Mungu akawafanya wakachunga mbuzi. Ili nini? Wafike pahali kama amekuwa na rahma kwa mbuzi, hatakuwa na rahma kwa mtu huyu, atakuwa na rahma. Kwa hiyo subra, Mungu aliwapa subra. Tunafundishwa tuwe na subra viongozi. Kabla ya kufikisha ujumbe wetu tujipambe na sifa ya subra. Nyingine katika sifa za manabii, ashajaa, ushujaa. Ushujaa sio kupiga watu. Ushujaa kwa lugha nyingine ujasiri. Ujasiri linapotakiwa jambo muhimu ukaweza kujitokeza, ndio ushujaa unaotakiwa. Sio kwamba ushujaa wewe unatukana mtu, unapiga mtu. Ujasiri. Ujasiri unapatikana hata darasani. Kwa mfano, unaweza ukajifunza ukamjua kijana shujaa mapema. Unaposema kitu fulani, nani anajua? Anainua mkono. Alikuwa anaamini vile anajua. Akikisema akikosea kidogo, amekosea, wenzake wakimcheka, nyinyi msicheke. Basi sio kama kesho labda akitaka tena akiambiwa nani ataacha kunyosha mkono. Kitu fulani fulani fulani, nani anajua? Atanyoosha tu, ujue huyu ana sifa fulani ya ujasiri, ushujaa nao. Kwa hiyo yule kama ni mwanafunzi wako usimweke mbali. Vitu vya kuitakiwa kujitokeza akiwa amekiamini, huyu ataweza, msogeze. Ujasiri ni kitu katika sifa za manabii, unatakiwa uwepo. Na kingine manake kama ni walimu, wanafunzi wakicheka, kumcheka aliyekosea, usiwape nafasi hiyo kabisa. Hakuna kuchekana, ni kufundishana. Unamcheka kwa sababu gani? Kwa hiyo ujasiri, ushujaa ni jambo muhimu. Kila mmoja ambaye anaongoza, hata kama anaongoza watu wawili, Mzazi awe na ujasiri kwenye jambo la kweli, ili na mtoto naye awe jasiri. Mwalimu awe jasiri kwenye jambo la kweli, ili na mtoto ajifunze. Imamu awe jasiri katika mambo ya umma kwa pamoja, mpaka aonekane ujasiri wake kwenye jambo fulani, kwamba amelisimamia kwa nguvu zote. Ndivyo inavyotakiwa tuwe hivyo. Kingine, alafu, kusamehe. Kusamehe ni katika sifa muhimu sana za viongozi. Hata ukiwa unaongoza watu wawili, hata uwe unaongoza watu wawili, swala la kusamehe ni swala muhimu sana, linatakiwa liwepo. Watu wajifunze hiyo, inasaidia kwa wale unaowaongoza ili nao wajifunze kwamba kuna kusamehe. Na mara nyingi viongozi ndio wanaotupiwa madongo sana, na kila akiwa mzuri ndiye mpigwa madongo. Yaani kila ukiwa uzuri wewe ujue utakinga, kwa sababu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ndio kanuni hiyo. Kama hauna kitu watu wana shida nao gani? Kwa hiyo usije ukakata tamaa ukaona mbona mimi najitahidi lakini madongo yote yako kwangu, ni mzuri. Kwa hiyo kazana na kusamehe, wasamehe wanaokupiga madongo, utaendelea, utafanya vizuri. Na kupeni kisa kimoja kilinigusa hicho. Hii kazi ya dawa. Siku moja ghafla nakuja kukuta kuna muuni mmoja ananirusha kwenye mitandao, mimi nimertadi. Akanipiga picha pia eti nimekaa kwenye meza na nyama za nguruwe na bichwa la nguruwe. Aliwahi kufanya vitu hivyo. Akanisema sema vibaya sana. Mimi nikawa naziona zile. Akasema ah, tachoka huyu mwenyewe, mwache tu. Akafanya, akafanya, kumbe watu wanakereka. Sasa wakanipigia simu baadhi ya watu, Shekhe, huyu jamaa umuoni kwenye mitandao? Nikasema namuona. Mbona umenyamaza? Nikamwambia ah, mimi namuona anajipotezea muda tu. Ah, hapana, anachafua Uislamu. Nikamwambia sasa kama anachafua Uislamu, manake hata wewe unawajibika kumjibu, sio kazi yangu mimi tu. Kama ni Uislamu ni yetu sote, lakini kama ananichafua mimi tu, mimi nimeshamsamehe, mwache. Mwache anichafue, atachoka tu. Ah, imekuwaje? Sasa walikuwa wako wengi wengi, nikamwambia weka loudspeaker msikie nyote. Kama huyo anachafua Uislamu, mmeona kwamba iko haja ya kujibiwa, basi mjibuni tu, sio lazima mimi. Lakini kama huyu lengo lake ni kunichafua mimi, huyu mwenyewe atachoka tu, mimi nimeshamsamehe. Na alikishachoka. Amechoka, kumekuwa nini kwani? Kimya. Nimertadi, nimefanya hivi, kwani mimi nimertadi? Si niko pale pale. Mambo ya kawaida tu. Ukiwa kiongozi kuwa na sifa ya kusamehe. Kwa taarifa yenu, mimi nilishaslimishwa mara kadhaa. Nimekushaslimishwa na wanaizungumza hii. Kipindi fulani walikuwa wako vijana kwa hamasa zao tu, wakawa kikundi fulani kinataka kuibuka kwa shangwe fulani fulani. Wako ukali ukali hivi, wakatuona sisi wengine wote tumertadi. Kwanza wewe umesoma kwenye shule ilikuwa inagongwa kengele, kengele, kengele za kanisa, wewe ndio ulikosoma. Nikamwambia sio mimi, tumesoma wengi sana. Basi wote msharitadi nyinyi. Ah, umenihukumu nimertadi? Ndio. Sasa nifanyeje sasa? Lazima usilimishwe wewe. Nikamwambia sawa. Mko wangapi hapo? Tuko wengi tu, weka loudspeaker. Ha, nisilimishe. Wewe tamka shahada. Nikatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Vipi, imetosha hiyo au? Imetosha. Nimeshahadia sasa, nimesharudi Uislamu ndio. Wakakubali. Kaka huko wameibuka wengine wakaona bado. Ah, wakanifuata tena, piga simu tena. Nikamwambia fulani alinishanisilimisha mwalimu wenu mmoja. Hakuambia? Ah, hakutuambia. Basi na nyinyi silimisheni tena. Wakanisilimisha mara nyingine. Kwa hiyo haya ni mambo yapo. Kuwa na subra, kuwa mwenye kusamehe, alafu kusamehe. Mimi nishawasamehe kuanzia siku hiyo. Kesi zinatokea hizi kwenye kufikisha, ujue kwamba kuna akili nyingi. Kila akili ile unatakiwa uende nayo vizuri. Kwa nini? Natarajia la an yahdi Allahu bika rajulan wahida. Mtume amesema lau kama Mungu atakupa taufiki aongoke mtu mmoja tu kupitia kwako, khairul laka min humurin na'am, ni bora kwako kuliko ungepata ngamia wekundu wale wa dunia nzima ungepewa wewe. Sasa Ukiwa huna namna ya kusamehe na huna subra, itakuwaje? Hii kazi utaipelekaje? Kwa hiyo kiongozi yoyote hata akipewa anavyotupiwa madongo madongo kweli, lakini mnamuonaje? Subra, anajua kusamehe, asamehe kweli kweli, mambo yanakwenda yaendi.
Anakwenda.
Angekuwa ni mtu wa kisasa, angekuwa ameshaua wangapi sasa hizi, angeshawafunga wangapi sasa hizi? Lakini piga dongo, kesho yuko kazini, piga dongo, yuko kazini. Si tutaona matunda yake kwa kazi yake, si ndio inavyokuwa?
Naam.
Anaongoza watu vichwa vingi hivi, vichwa vyote, kila kichwa kina mambo yake, kina maamuzi yake. Akiwa kila kichwa kimoja kitamuua, basi atakufa mara ngapi sasa? Atakuwa ameshakufa, amefufuka, amekufa tena. Anavumilia. Kwa hiyo sifa ya kusamehe ni sifa moja kubwa sana kwa viongozi wote. Uwe na sifa ya kusamehe. Unaongoza watu wana vichwa vya namna nyingi, akili ziko kila namna. Kuna akili kilo nzima, kuna akili nusu kilo, kuna robo kilo, kuna wengine ya kupaka tu, kama vile kumewekwa brashi, ameambiwa bwana malaika, weka akili hapa, anachovya pa mpaka pa, nenda ingia, anachovya pa pa pa, nenda mwingine chap chap pa. Sasa hizi akili za kupaka hizi, wewe unafikiri utazifanyaje hizi? Zipo hizo akili ya kupaka hivi. Wewe huyo sio mchezo huyo. Wewe ukimwambia moja na moja ni mbili, mtapambana tu. Mbili wapi wewe? Moja na moja mbili, umefundishwa na nani? Moja na moja ni 11. Sasa kesi iko wapi? Hakuna hizo. Tena nabishana, weka moja, weka na moja ni ngapi? 11. Kesi imekwisha. Sasa utamwambia mbili wewe, utaumiza kichwa chako. Kwa hiyo ziko akili mpaka za kupaka hivi, ya kupaka kwa brush, chwa chwa, nenda njoo mwingine, pya pya, nao tunao. Mwenyezi Mungu atupe subra, atuwezeshe kusamehe. Hikma katika sifa za manabii, hikma. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, aliyepewa hekima amepewa kheri nyingi sana. Tukiwa ni viongozi, hata unaongoza watu wawili, hata wewe unaongoza mke wako tu nyumbani, kuwa na hekima ili na mke naye yule ajaongoze watoto kwa hekima. Tuko pamoja? Hivyo ndivyo tutakavyokwenda. Kabla hatujamwambia mtu fanya hivi, akiangalia zile hekima zako tu anaiga. Tutaigwa. Alqudwa kabla da'wa, kuwa kiigizo kabla hujafikisha ujumbe. Nyingine attaqwa, uwe na sifa ya uchamungu. Sifa ya uchamungu kabla hujafikisha ujumbe, kuwa mchamungu. Uchamungu neno pana, lakini wepesi wake kulishika. Uchamungu ni kufuata amri na kuacha makatazo. Kesi imekwisha. Uchamungu manake ninaitwa takwa. Takwa ni kinga, akhdhul wiqaya. Kwa wale wanaoingia darasani, akhdhul wiqayati min adhabi nar, kuchukua kinga itakayokukinga na adhabu ya moto. Unachukuaje kinga? Bittiba'il awamiri wa tarki nawahi, kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Kwa hiyo manake ucha Mungu ni kufuata amri na kuacha makatazo, ndio ucha Mungu. Sasa mtu ajichunge, awe ni mtu wa kuzifuata amri na kuacha makatazo. Akiwa na sifa hizi, wenzake wale anaoongoza watamuona, wataiga. Kabla hajasema kitu anaigwa. Kwa hiyo tuwe tunafanya ili tuigwe, sio tunasema. Tufanye kwanza tuigwe. Kingine, azuhdu. Zuhdi ni kuipa mgongo dunia. Lakini kuipa mgongo dunia, kuna watu wengine wakaifasiri vibaya. Wakafasiri kuipa mgongo dunia ni kutoijali kabisa dunia, wewe ukawa unaangalia akhera tu. Hilo ni kosa. Yaani unaangalia akhera, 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 akhera mpaka umekuwa hujitambui kabisa. Una kazi ya kufanya ya watu, Unatakiwa uifanye kwa ufanisi, si ndio?
Ndio.
Umesahau ufanisi wote kwa sababu ya kuangalia akhera. Manake mali yote haikai mkononi mwako, lakini wewe unafanya kazi hii. Kazi hii wewe pengine ni fundi nyundo, fundi kapenta au nini. Si nyundo inatakiwa iwepo?
Naam.
Kazi unagonga msumari kwa jiwe, manake nini? Huna tena hata hela ya kununulia nyundo. Kwa nini huna? Bwana, nimetoa sadaka zote bwana. Kazi utaifanyaje sasa? Tumeambiwa tujenge akhera bwana. Kwa hiyo akhera hata kazi hata nyundo hununui. Mbona umevaa nguo mbaya namna? Bwana tumeambiwa akhera bwana. Mimi sina hata nguo, nguo zote nishagawa. Ndio hivyo. Zuhudi sio hiyo. Sio hivyo, sio hivyo. Mke umemlaza chini, vitanda umefungua. Nini? Maswahaba walikuwa wacha Mungu. We swahaba. Kwani mimi sitaki kuwa mcha Mungu? Nani kwamba alikwambia ucha Mungu ni kulala chini? Nani aliyesema hivyo? Kipengele gani kwamba ucha Mungu ni kulala chini ukiwa kitanda unacho? Iko hiyo aya hiyo? Hakuna, fujo tu hizo. Sasa zuhudi sio manake umeikimbia dunia kabisa, huitaki tena, sio hivyo. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirat wala tansa nasibaka min ad-dunya. Taka kusudia katika vitu alivyokupa Allah, kusudia nyumba ya akhera na usisahau nafasi yako katika dunia. Hii dunia ndio ofisi yako ya kufanyia hizo kazi za akhera. Mbona ofisi yako mbaya? Nyundo pia huna, unagonga kwa jiwe. Utafanyaje sasa hiyo kazi ya akhera? Kwa sababu kazi unatakiwa uifanye kwa itqan. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Mungu anapenda mtu akifanya kazi aifanye kwa itqan vizuri. Nyundo, gonga nyundo msumari. Hununui nyundo, unagonga kwa jiwe. Kesho upewi kazi. Dunia umeiacha. Ulikuwa unatakiwa jenga ofisi yako vizuri, ufanye kazi vizuri kwa ajili ya akhera, kila mtu mpe haki yake, si ndio hivyo? Usiache kuvaa nguo nzuri Mungu amekupa. Bwana, unajua bwana, hizi zitanishughulisha sana. Zitakushughulishaje? Kwenda kuswali ni kosa. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu mnapokwenda kuswali. Yataitwaje mapambo kama sio mazuri? Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Mtume alimwambia mtu aliyesema, ya Rasulullah, mtu anapenda nguo yake iwe nzuri na kiatu chake kizuri, kwa sababu alisikia hatoingia peponi mwenye punje ndogo ya kibri. Akasema itakuwaje sasa? Yeye akaelewa kibri hata kuvaa vizuri pia kibri. Akamwambia, ya Rasulullah, mtu anapenda awe nguo yake nzuri na kiatu chake kizuri. Mtume akamwambia, bwana, kwani kibri ndio hicho bwana? Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mungu ni mzuri na anapenda mambo mazuri. Alkibru batarul haqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu, ndio kibri. Sio kuwa wewe ukimbie vitu vizuri bwana, au uvae vitu vizuri uwe na kitu kizuri ndio kiburi, la. Kwa hiyo dunia kuipa mgongo sio maana yake hiyo. Dunia kuipa mgongo maana yake ni nini? Alqanaa, kukinai. Kukinai. Kwa hiyo kiongozi yoyote anatakiwa awe na sifa ya kukinai, aonekane anakinai kabla hajawaamrisha watu jambo. Na kukinai ni pale unapokuwa Mungu amekupa kitu ukaiona thamani yake kile ulichopewa, kabla hujaangalia ambacho hujakipata. Ukiwa unatizama ambacho hujakipata ukasahau ulichonacho, unakuwa hujakinai. Utadharau neema hii kwa sababu tu hujapata nyingine. Kumbe neema hii ingeweza kukufurahisha na ukamshukuru Mungu na ukaongezewa, lakini umeidharau kwa sababu kuna ile anayo ndugu yangu Idi Pembe ameipata, mimi sijaipata, unaitaka ile, umedharau hii.
Utaipoteza maana ya hadithi ya Mtume aliyosema, undhuru ila man huwa asfala minkum, watizameni sana wale ambao mumewazidi wako chini kuliko nyinyi. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, wala msiwatizame sana wale fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Hili la kuangalia walioko chini kuliko nyinyi litapelekea zaidi msizidharau neema za Allah zilizoko kwenu. Mmeona? Kwa hiyo mtu akiwa na sifa hii ya zuhudi ambayo ni kukinai, ataiangalia dunia kwa sura ya shukurani sana, kwa sababu Allah amempa neema nyingi sana ambazo hazihesabiki. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Allah hamwezi kudhibiti hesabu yake. Utaziona zile neema za Allah, utamshukuru. Halafu ukitaka nyongeza, sawa, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ya Rabbi tupe katika dunia yaliyo mazuri na akhera utupe yaliyo mazuri. Hatukukatazwa hilo, lakini usije ukatolea macho ambavyo hujavipata mpaka ukasahau vile ambavyo umevipata. Tuko pamoja? Kwa hiyo wote tuwe na sifa ya kujipamba na hizi sifa za manabii, tuwe nazo kabla hujalingania. Ukishakuwa nazo hizi sifa, watu wataiga mazuri kwako. Hapo sasa lingania, lingania kila zuri, na kila unalolingania wanakuona na wewe upo, si ndio hivyo? Unalingania unaonekana ndivyo ulivyo kweli. Usianze ukaona unalingania halafu uko kinyume yale unayoyalingania. Na kulingania ni kazi moja nzuri sana, imepongezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Fussilat aya 23, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani aliyeongea vizuri sana maneno mazuri kumshinda aliyewaita watu kwa Allah? Sasa utawaita watu kwa Allah wakati umekwisha kuwa wewe ni qudwa. Ndio somo langu lilikuwa hapo. Utawaita watu kwa Allah wakati wewe ni qudwa, kiigizo. Wakikuangalia uko hivyo, isiwe uko vingine alafu unawaita watu kwa sura nyingine, athari itakuwa haipo. Na kosa kubwa tulilonalo katika jamii ya sasa hivi, wengi wetu
Naam.
tunaita watu wakati hatujajipamba na sifa tunazowaitia. Dawa yetu imekuwa dhaifu kutokana na hilo. Tulitakiwa tuwe na dawa hii kimya kimya. Dawa kimya kimya ni ipi? Niko hivi unaniona, kimya kimya ukaniiga. Ndio mtoto nyumbani anamuona babake mamake alivyo, anakuwa tu anamuona hivyo, anaanza kumuiga kimya kimya. Dawa ile hiyo inatakiwa iwepo. Sasa tuje kwa walimu wetu kidogo na maimamu wetu, nizungumze maneno mengine ya kibabubabu tu. Ikiwa jingine halijakaa vizuri usije ukaniambia tupe aya, kama sina bwana nichukulie kibabubabu hivi vitakusaidia. Sawa au hatukubaliani?
Tunakubaliana.
Baba yuko nyumbani vile anavyoishi na mama yuko nyumbani, watoto wanamuona vile alivyo mpaka wanaiga na wanafurahi. Kama baba ni mbeba vyuma, watoto nao kila wakati watakuwa wanafanya fanya hivi, si ndio?
Naam.
Kwa nini anafanya vile? Hana msuli, lakini atamuita babake, njoo gonga hapa. Hamna kitu, na baba anagonga. Safi. Anamuiga vile anavyomuona, baba hajamwambia afanye hivi. Ndivyo sivyo?
Na ni kweli.
Na mama naye akiwa ni mtata mtata, kila akivaa nguo sharti ajipige picha alafu afanye fanye hivi. Na mtoto naye utakuja muona ameshika simu naye anafanya fanya vile vile. Ndivyo sivyo? Atashika hata kama hajajua kuitumia ile, lakini atashika naye atakuwa anataka kujipiga picha. Hajamwambia fanya.
Anaiga anachokiona. Baba ni mvuta sigara, wakati mwingine anatia mbwembwe, ameutoa moshi ukazunguka hivi, mtoto anaona fantastic. Anatamani akimwona baba hayupo lazima ataiwasha tu, naye atapiga akohoe, lakini ili mradi anataka afanye ile. Tatizo hilo, baba hajamwambia vuta sigara, lakini kila anachokifanya ndicho anachokiiga. Ndivyo sivyo?
Ndio.
Maana yake ni kwamba hata tunapoingia kwenye swala tunawaona watoto wetu pale tukiswali majumbani, anakuja naye pyupo anasujudu mbele yako pale, na saa nyingine anasujudu huko anakuchekesha, lakini ndio amesujudu. Ndio amesujudu hivyo. Anakuiga unachofanya. Utaswali atakupanda mgongoni, atafanya, lakini naye ataswali. Na siku nyingine anaweza kukwambia hujaswali. Hivyo wanaswali na wanaiga na wanaamrisha. Utakapokuwa unasoma unasema bismillah wakati wa kula, naye atasema hata kabla hujamwambia sema. Na pengine asipokusikieni nyinyi kusema, hata kama umesema taratibu, atasema hujasema bismillah. Yeye amesema kwa nguvu, wewe hujasema, hajakusikia. Anakuamrisha wewe useme. Kwa hiyo hizo ni dawa kimya kimya na zinafanyika majumbani. Tukivaa vizuri mle majumbani watoto watatuiga, na tukivaa vibaya watatuiga. Maneno yetu yakiwa mazuri mle majumbani watatuiga, na yakiwa mabaya watatuiga. Akionekana mtoto matusi mengi, watu wanaanza kuangaliana. Mbana nao sio kawaida. Ukitoka kidogo tu mmoja anamshambulia mwenzake, atakuonyesha ule ubaba, ule ubabe aliokuwa akiufanya baba kwa mwenzake, naye anauonyesha huko. Kwa hiyo dawa kimya kimya ni kufanya vizuri mle majumbani mwetu, na walimu madrasani mwetu na mashuleni mwetu, vile walivyo watoto wengi nao watawaiga. Kwa hiyo walimu wakiwa watata, tujue kwamba kuna watoto wanaiga utata wao, na wakiwa wazuri kwenye lugha na kwenye mambo mengine na ukarimu, watoto wataiga, watakuwa wazuri. Na maimamu wetu vile vile wakiwa wazuri na maamuma watakuwa wazuri. Napenda niseme kitu sasa katika hili. Humu majumbani mwetu tuwe na tabia, na mle mashuleni mwetu na madarasani mwetu tuwe na tabia ya kufuatilia baada ya kuamrisha. Tumeambiwa man ahsanu qawla mimman daa ila Allah. Tunapoamrisha tuwe tunafuatilia kile tulichokiamrisha. Kama kuna kitu kizuri umekitoa, basi kifuatilie, utekelezaji upo. Hilo nalo ni muhimu sana. Baada ya kuwa wewe ni mtekelezaji na umeamrisha, hakikisha kuna na kufuatilia. Natoa mfano hai. Kama ni madrasa, mwalimu alipowafundisha wanafunzi umuhimu wa rakaa mbili kabla alfajri, umuhimu wake, pengine wakashika hadithi, asifuatilie kukamata ile hadithi tu, afuatilie pia kumwambia nani na nani leo waliswali zile rakaa mbili kabla alfajiri. Maanake kuna vitu viwili hapo vitakuwa vimepatikana. Atakuwa kuswali ile rakaa mbili kabla alfajiri, maanake na ameswali alfajiri huyu, ndivyo sivyo?
Ndio.
Lakini kama huulizi chochote, maanake pengine hata alfajiri yenyewe hawaswali pia. Kufuatilia nako ni muhimu kwenye hilo, tuliangalie sana. Nije kwenye jingine sasa, katika mambo yetu ambayo labda ni ya kibinadamu, tumefundishwa na pengine tukawa tuna kiubinadamu, labda kuna vitu fulani fulani tumefikisha ikawa havikufika vizuri sana. Kwa maimamu wetu na walimu wetu, tulifundishwa kunyosha mistari kwenye swala. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Na ikawa tunaambiwa tarasu inyoke kabisa ile, si ndio?
Naam.
Mpaka tunaambiwa kidole kwa kidole, manake watu wagusane, ndivyo sivyo?
Naam.
Sasa kuna tatizo lililojitokeza ambalo ndio lililo ninaliita tatizo mimi sasa hivi. Imeeleweka vibaya au ni mimi mtaniambia? Tulipoambiwa mguu kwa mguu, maana yake ni kugusana au ni kuminyana? Hebu tuambiane kweli,
Ndugu sana.
tuwe wa kweli, ni kugusana au ni kuminyana? Ni kugusana. Sasa lililopo sasa hivi watu ni kubanana.
Watu wanabanana mpaka unasikia pressure kwenye mguu ile. Sio hivi jamani, hatukufundishwa vitu hivyo. Na nimeanza kuiona adhabu yake, sijui kama labda na mimi nilikosea kwa nyuma nikawaamrisha watu hivi, sijui. Baada ya kuwa sasa naanza kuzeeka na mgongo unaniuma sana, ninapominywa minywa namna ile, naona da, kama wazee wanaminywa hivi wanateswa. Kuna vitu viwili vinajitokeza pale, labda nivionyeshe kwa vitendo. Kimoja ni kuminya mguuni, cha pili ile mikono tunapoiweka, imamu wangu angalia bwana. Naweka hivi. Kama mtu atafanya hivi alafu tumeshaminyana huku chini, akiwa mmoja ni dhaifu huku, hebu niambie. Unasikiaje? Unasikia hivi? Huku chini sikiliza kwanza. Unasikia? Lakini kama tuligusana, hebu niguse. Gusa na mimi niguse. Hapo si tumegusana? Hakuna shida yote. Na mikono kama labda mwenzangu amekuja sana, mimi naweza nikarudisha kidogo. Lakini kama yeye amefanya hivi na mimi nikafanya hivi, halafu chini tumeminyana. Jamani, hebu tuliangalie kwa kina hili jambo. Hili napenda kila mmoja anayelipata tufanye marekebisho kidogo. Sivyo vile tunavyofanya kule kubanana, kuminyana, kwa kweli sio ile. Na mimi nampa challenge kila ambaye ameshafikia utu uzima, hata kama aliwaamrisha watu hivyo, aminywe vile sasa hivi aseme. Aminywe na mwenzie ambaye ana nguvu sasa hivi, aminye vile aseme kama hakuna tatizo. Sasa kama yeye ataona tatizo hilo, wale waliominywa nao kipindi chote wakiwa bado wale hawana nguvu, inakuwaje? Sio sahihi. Lengo sio kule kuminyana jamani, kabisa. Sio mtu asikie pressure ya mwenzie, sio hivyo. Nilionekana kioja baada ya kusema maneno yao mara moja, Sheikh, unaturudisha wapi sasa? Nikamwambia sio nawarudisha wapi, huenda labda tumekosea kitu kidogo. Sio hivi bwana, kila mmoja misuli imekutoka na huyu imemtoka. Sio hivyo. Ilikuwa ni kugusana, kila mmoja mguu umefika kwa mwenzake, wamegusana. Kugusana ni jambo lipo, ndio kwa kweli kila mmoja hamuhisi mwenzake ubaya, uchafu, nini, amemgusa. Lakini kumminya sio sahihi. Hilo tuliangalie. Ukiniambia bwana nilete mstari hapo, sina mstari hapo, liangalie mwenyewe. Ukiwa hulitaki basi. Nasema la pili, umetokeza pia ujana wakati wa kuwa tumefundishana kusema bismillahi kwenye kuanza Surat al-Fatiha sio kwa nguvu. Si tumekubaliana? Sio kwa nguvu. Maanake lakini bismillah inasemwa. Inasemwa au haisemwi?
Inasema.
Inasemwa, eh? Inatakiwa isemwe. Sasa imefika wakati kuna wengine mpaka ile spidi yake ya kuinuka inatia shaka alisema au hakusema. Pengine tukasema labda hiki ni kizazi ambacho kimekuwa kilipotusikia sisi hatusemi vile na hakufikia bado kwenye kusoma, akaona labda pengine haisemwi. Mtu anatoka chini, Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, spidi hii pana bismillah hapa. Lakini kama aliinuka Allahu Akbar, hapo imesemwa hapo. Sasa ima imesikika au haikusikika, lakini imesemwa. Sasa kwa kuwaondolea fikra mbaya wale wenye umri kama ule ambao hawajafikia kusoma kujua kwamba ni wajibu kuisema au si wajibu, angalau akiwa amesikia hivi bismillahirrahmanirrahim, atajua nimesema, hajui taratibu vile vile. Lakini hii imesaidia yeye kusikia. Kuna uzito wa kufanya hivyo, kumfanya yule aelewe kwamba inasema. Hii ni nasaha. Usiniambie unaturudisha wapi, au labda tupe mstari wa kufanya hivyo, kwani spika zilikuweko siku hizo? Hao watu walikuwa wamefundishana kwamba bismillah ipo, na mpaka wamejua kuwa ipo, na ile khushui yao inatoa taswira ya kwamba kwa kiwango hiki bismillah imesemwa. Lakini kwa spidi yetu mtu aliyoinuka na mikrofoni inasikia akisema Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, hapa inawezekana haikusemwa hii. Kama yeye amesema amesema, lakini kwa mtu anayesema hawasemi hawa, anaweza ikaingia akilini. Na kama mtu kama yule ambaye alikuwa hajajua, baba nakupigia mfano babu yangu, usikasirike, yani kwa umri tu, Akiwa alikuwa hajajua ni wajibu au si wajibu, anaweza akasema haisemwi. Kwa hiyo naye siku moja akiwaswalisha wenzake akiinuka hasemi. Hebu tuliondoe hili utata huu ambao unaleta shubha nzito, saddu dharia, kuondoa hiyo. Hebu kama uwezekano wa kuwa asikie kwa sura hii, bismillahirrahmanirrahim, iliyosaidia kusikisha ni hii, si ndio? Bismillahirrahmanirrahim. Amesikia kwa spidi ile aliyoinukia, huwezi kujua kama amesema kweli bismillah. Hayo ni mambo ya msingi sana, tunapoongozana tuyazingatie, tusitiane uzito. Na mengine, kwa kuwa sote ni viongozi na uongozi unaanza majumbani. Wengi wetu hapa tushaoa, tushakuwa na watoto na wajukuu, na wale ambao hawajaoa wataoa inshallah, wataoa, si ndio?
Naam.
Wewe umeshaoa, una mke wako nyumbani na ni kiongozi, na ulikuwa tangu zamani, tangu mlipofunga ndoa, una tabia ya kurudi nyumbani huchelewi kama hakuna jambo la kukuchelewesha. Sasa unapoanza kuwa unachelewa chelewa, halafu hutaki mke akuulize, na wewe ni kiongozi, kwani kuulizwa kiongozi ni kosa? Si ndio shura yenyewe? Kama kuna vitu havijakaa sawa, watu wanaulizana, hii hela imetumikaje? Imetumika hivi na hivi, si ndio hivyo?
Naam.
Sasa mbona umerudi saa hizi, kuna nini? Bwana, unaniuliza kurudi, wewe umepungukiwa na nini? Si mpenzi wako huyu jamaa, nataka kujua usalama wako. Umechelewa wewe, na hajui sababu za kukuchelewesha, jana leo kuna nini? Kama umeoa, fanya maarifa, utoe taarifa. Na kama unakuwa hujaweza kutoa taarifa, unangojea siku itakokuwa sahihi, uongo ambao hautoleta shida uwe kwa upole. Uongo ulioruhusiwa yani, ambao hautoleta shida, uwe kwa upole, lakini mkali. Wewe una shida gani hapa nyumbani? Nini kimepungua mpaka unijue mimi nimerudi saa ngapi? Hivi ni kweli hana haki ya kujua umerudi saa ngapi?
Si kweli.
Swali, nauliza swali hapo. Hana haki kweli mkeo kujua kwa nini umechelewa? Hana haki hiyo?
Anaye haki.
Kwa nini tunamnyima haki ambayo anayo? Faati kulla dhi haqqin haqqahu, kila mtu mpe haki yake. Anayo haki ya kuuliza, mwache akuulize, pata majibu sahihi ya kumjibu kwa upole tena, ondoa ubaya kwa wema. Si ndio maana yake kwamba wewe una msimamo baada ya kusema Rabbuna Allah, ndivyo sivyo?
Ndio.
Ondoa ubaya kwa wema, lakini usiniulize. Sikuulize vipi? Hilo nyumbani, majumbani mwetu, majumba yetu mengi yanaharibika kwa kuwa hatutaki kuwa viigizo vizuri. Unawafundisha nini wanao unapokuwa unachelewa chelewa nyumbani halafu hutaki kuulizwa chochote? Unawafundisha nini? Na unataka na wao kesho tu wawe wanarudi mapema pale, si ndio? Au nao wana haki wajitembelee tu warudi sawa nao taka kila mmoja anafunga mlango kivyake. Unataka hivyo nyumbani kwako? Hutaki hivyo. Basi tuwe na nidhamu ili tuigwe, ndivyo sivyo?
Ni kweli.
Jamani, kama sivyo nikosoeni. Mimi niko hivyo nyumbani. Kama mimi mmekula limbwata, basi niambieni bwana. Mimi nikichelewa naulizwa, nasema umecheleweshwa na kuna nini leo? Kuna jambo kadhaa limenichelewesha.
Naam.
Hakuna shida. Lakini wewe hutaki kuulizwa kwa nini? Kubalini muulizwe, muwe kiigizo chema. Kila mtu awe kiigizo nyumbani kwake, watoto wanakuoneni mkikua. Jingine katika haya yanayofaa tuwe ni kiigizo sote. Kabla ya kufikisha, nilikuwa napenda nimalizie moja, kwamba hii dawa kufikisha ujumbe ni fardhu ainin ala kulli muslim. Kufikisha ujumbe ni fardhi ya kila mtu, lakini kwa kiwango kile alichokuwa amekipata akakijua, awafikishie watu waliomzunguka. Utawafikishiaje hujakuwa kiigizo? Ndio tatizo. Sawa? Na fardhi, na ile dawa itakuwa ni fardhi kifaya kutoshelezana. Ile sasa ni mtu kusoma akajua kila kitu, akaulizwa, akawa ni mwalimu. Hapo hiyo ni fardhi kifaya, hawawezi wakasoma wote. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Hapo ni kikundi watasoma vizuri sana, wameweza, wamejua, wanaulizwa maswali, hawa wanawasaidia na wenzao wengine.
Lakini kwa kiwango kile ambacho umejua uwafikishie wenzio, kile ni kila mmoja wetu anatakiwa ajue kitu afikishe. Sasa kama kila mmoja anawajibika kufikisha, utafikishaje hujakuwa kiigizo? Nataka nimalizie hapo. Unafikishaje wewe sio kiigizo? Lazima uwe kiigizo kabla hujafikisha. Nimeeleweka? Kama kuna maswali. Kwanza swali lingekuja hivi, kwani kina mama wanaruhusiwa kuzika wanakatazwa? Hapo wasiwasi wako ni kwamba wanawake hawawezi kuzika, wewe unaona hivyo.
Labda nimsaidie.
Msaidie hapa.
Kuna utaratibu amejiwekea kwenye hizi kanda za tulizokuwa nazo kwamba mtoto akizaliwa kabla hajapata roho huwa wanafukia tu kina mama kwamba huyu katoka sio mtu. Sasa akapata mashaka, huyu miezi 9 mpaka kazaliwa, lakini kazaliwa mfu.
Bado amezikwa na yule kwa mtindo ule ule wa kufukia.
Je, anazikwa tena yule mama ikoje kwa mtindo ule uliofukia?
Je, ni mtindo ule ule wa kufukia au wanazika kisawasawa? Kufukia tu. Kwa sababu wao wanafukia tu.
Ndio.
Aha.
Ndio.
Lakini shekhe, kwa ziada ya swali lake nilivyomuelewa kwamba je, huyo anastahiki kufanyiwa yote kama mtu mzima ama la? Nadhani pia upo.
Ndugu yetu swali lake liko hivi. Anasema mtoto amefikia miezi 9, manake amezaliwa yuko kamili. Ndio neno jepesi hilo. Yuko kamili. Hawakumsikia kilio na wakamuona amekufa. Kwa hiyo kwa pande za kwao, sikumuuliza kwao wapi. Anasema wanamchukua kina mama wanamzika wao. Anasema mbona mtoto mwenyewe hata kulia? Na hapa nikapata jingine kwamba kuna taratibu nyingine zinakwenda katika Waislamu vile vile kwamba mtoto akiwa hajakamilika, yani kama mimba ya kutoka tu ile, kina mama wanachukua wao wanamzika wao, na wanaume wanaridhika na hiyo hali. Sasa anataka ufafanuzi wa haya mambo. Ni hivi, yule mtoto aliyekuwa kina mama wanajichukulia na kumfukia, manake ni kuwa hajakuwa mtoto, ni mimba iliyotoka. Hata ikitizamwa hakuja haonekani sura ya mtoto, lakini anaambiwa kwamba mimba imetoka, si ndio hivyo? Kina mama walikuwa wanajichukulia wao na kufukia. Manake ni kuwa hajapata yale majukumu ya mtu kamili kufanyiwa, ya mtu aliyekufa. Muislamu kamili amekufa afanyiwe mambo yale manne. Huyu wao wanamhesabu hajafikia hayo mambo. Lakini kama alikuwa amezaliwa amekamilika, akishakamilika huwa anastahiki kufanyiwa mambo ya mtu mzima. Imeeleweka? Kwa hiyo huyo ambaye wamemchukua kwa sababu hajalia tu, hapana, sio sahihi. Kama watakwenda kufukia tu, walitakiwa wafanye kila kitu. Sasa mimi nikakuuliza mwanzo nikakwambia, au unafikiri kina mama hawaruhusi kuzika? Nilifikiri labda watamfanyia mambo yote ya kumzika, ila wameamua kujifanyia wao, kwa sababu ni fardhi kifaya, anaweza kufanya hata mtu mmoja, wawili, watatu. Nilifikiri hivyo. Lakini kama na wao kina mama hao wanamchukua kwa maana ile ya kufukia kama ambaye ni mtoto hajafikia kuwa ni mtoto, hilo ni kosa, kwa sababu huyu umemsema miezi 9 aliyekwisha kamilika. Huyu alitakiwa kufanyiwa kila kitu. Sawa sawa. Kama wao wamemchukua wakamfanyia kila kitu, ingekuwa sahihi. Wamuoshe, wamvishe nguo na kumswalia na kumzika, ingekuwa sahihi. Kama wamefanya kufukia kama walivyomfukia yule ambaye hajakuwa mtoto, hilo ni kosa. Imeeleweka? Naam. Wallahu a'lam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Amen. Amen.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amen. Amen.
Allahumma rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana.
Amen.
Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
Amen.
Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna.
Amen. Amen.
Anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin.
Amen.
Allahumma ighfir lana dhunubana.
Amen.
Allahumma ighfir lana dhunubana wa wasi' lana fi diyarina wa barik lana fi arzaqina.
Amen. Amen. Amen.
Ighfir lana wa walidina warhamhum kama rabbawna sighara.
Amen. Amen.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil Alamin. Jazakallahu khair.
Barakallahu.